Moto, yani utakuwa ni kama ile kipimia kuingia kwenye visima hasa. So wiki hii iwe isiwe, inyeshe isinyeshe, fanya njia yote, yani fanya lolote lile. Usiongozwe na Roho Mtakatifu kuwa nyumbani, kwa sababu kuna wengine ambao mna Roho Mtakatifu kuliko Roho Mtakatifu. Fanya lolote kwa imani yoyote, ikiwezekana njoo na familia yako. Amen. Kutoka 25 mstari wa 40, mstari wa Kutoka 25 mstari wa 8 na wa 9, alafu naruka mpaka 40. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sawasawa na hayo yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Make this tabernacle and all its finishing exactly like the pattern I will show you. Mfano nitakao kuonyesha, pattern. Mstari wa 40. Nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani, so that you may make them according to the pattern shown you on the mountain. Pattern shown you on the mountain. Mungu ni Mungu wa patterns. Mungu ni Mungu wa mifano. Yaani tunaposema mfano sio tu mfano, sema ninatoa mfano. Yaani kabla ya nyumba kujengwa kuna mfano wa nyumba ile. Sawa? Kabla ya mfano wa jengo letu la kanisa, mmeliona ule ndio mfano. Lakini haijakuwa real. Yaani haijajitokeza ikasimama, lakini ndio mfano. Mungu akamuonyesha Musa, akamuita Musa, akamuonyesha mfano wa namna vile hema linapaswa lijengwe. Hebu tuseme mfano. So leo kwa dakika chache na kuanza kuleta au kuintroduce yanayojiri, kuweka msingi yanayojiri mwezi huu au wiki. Nina kichwa kinachosema breaking evil patterns, kuvunja mifano miovu. Breaking evil patterns. Au kwa mfano mwingine unaweza kusema kukabiliana na mifano miovu. Lakini breaking evil patterns, mifano au miundo au mipangilio miovu. Mungu akamwambia Musa, utengeneze nao uangalie kwamba uvifanye kama mfano wake niliyokuonyesha namna vile. Kwa maana nyingine, Mungu ni Mungu wa pattern. Kwa jambo lolote ambalo Mungu anaweza kalifanya, kuna mfano, kuna namna vile anataka liwe. Sasa naweka tu msingi kidogo. Maana mambo ya mifano, mipate nini yanatokana na Mungu. Ndio maana hata wakati wa uumbaji ilienda kwa mpangilio. Akuanza na ng'ombe kabla ya chakula cha ng'ombe. Akumuweka mwanadamu, akuanza na mwanadamu kabla hajamwandalia mazingira ya atakachokuwa anakifanya. Asingeweza akatamka samaki itokane na maji wakati maji hayapo. So ni Mungu wa mpangilio, Mungu wa mifano.
Lakini wakati huo wa upande wa shetani naye ana mifano yake. So okay. Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Okay, tuanzie Mwanzo sura ya 12. Sura ya 12 mstari wa 10. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10. Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Katika nchi akaao Ibrahimu kulikuwa na njaa, na njaa hiyo ikamfanya aondoke aende Misri. Kulikuwa na njaa, kulikuwa na njaa, kulikuwa na njaa. 26:1 na 2. Mwanzo 26:1-2. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisiti. Sio kama umeona kitu tayari hapo. Sura ya 12 kulikuwa na njaa, ilikuwa ni kipindi cha Ibrahimu. Sura ya 26 mstari wa kwanza huu, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Sasa hii njaa ya mstari huu ni njaa ya kipindi cha Isaka. Mstari wa pili. The Lord appeared to Isaac and said, do not go down to Egypt, live in the land where I tell you to live. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Ibrahimu akashuka, Isaka akushuka, lakini ilikuwa ni njaa. Tunaanza kuona pattern pale, tunaanza kuona mpangilio. Kizazi cha Ibrahimu njaa, kizazi cha Isaka njaa. Mwanzo 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Ili swali zuri. Kama wanavyotazamana. When Jacob learned that there was grain in Egypt, he said to his sons, why do you just keep looking at each other? Mgeukie mwenzako, kwa nini mnatazamana? Maana yake anawaambia kwamba kwa nini msiwaze? Kwa nini msitumie akili hapa? Mimi ni mzee, nyinyi mko 12 hapo. 12. Tena wanaume wazima, mnatazamana tu. Baada ya kutazamana mnanitazama na mimi, ili mpaka saa hizi niwe nawalisha. Aibu. Mpaka saa hizi niwe naleta mawazo. Kwa nini mnatazamana? Mstari wa pili. Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate tuishi wala. Ujue sasa hii ni njaa ya tatu. Kipindi cha Ibrahim kulikuwa njaa, sura ya 12. Sura ya 26 kipindi cha Isaka. Sura ya 42 kipindi cha Yakobo. Njaa vizazi vitatu. Ngapi mnaelewa ninachokisema? Yaani ikawa ni pattern. Ikawa ni pattern.
Ikawa ni mpangilio, ikawa ni mfano, ikawa ni evil pattern. Sasa hii ikawa ni evil pattern. Ndio maana nasema breaking evil patterns, kuvunja mifano, mipangilio, miundo ya kishetani ndani ya familia zetu. Ukiangalia kwenye familia kuna mambo yanayojitokeza tokeza, mengine ni kila baada ya muda fulani, mengine yanajitokeza tokeza, mengine unajua kabisa kwamba yani kwenye familia yangu hakuna mfano anayeolewa, mfano wote wanazaa tu, ni mfano. Shangazi ndivyo hivyo. Njaa kipindi cha Ibrahimu, kukawa njaa kipindi cha Isaka, kukawa njaa kipindi cha Yakobo. 3 generations. Hivi hapa sasa tunaangalia vile vile kwamba kuna demonic generation patterns, kuna mifano ya kipepo ya vizazi. Yesu alidhihirishwa ili avunje mifano yote ya kipepo. Sema amen. Wote wanaosinzia waseme amina. So tunapoendelea, ninaweka kamsingi kidogo, alafu ili nitaliendeleza kidogo jioni. Kuna mambo ambayo yanasumbua, hatuna majibu nayo, japo majibu yako ndani ya Kristo. Na baada ya kufahamu ukweli na ukweli unaotuweka uhuru, unajua ndani ya familia ya Musa ukifuatilia kulikuweko mpangilio mvovu wa kipepo wa hasira. Ndio maana Musa alikuwa na hasira, baada ya kuongea na mwamba akapa. Kuna vitu unavyovifanya vingine au tunavyovifanya tunafanya tu kwa sababu ya tuko chini ya ule mfumo na mpangilio wa kifamilia. Umejaribu kujinasua, lakini wiki inatamka kwa jina la Yesu, kwa wale watakaoingia malango yale, Mungu akawatokee na mifumo hiyo ikaharibiwe kwa jina la Yesu. Watakaoingia katika malango mawili haya wiki hii kuanzia leo jioni, Mungu akaingilie kati na mifumo yote ya kipepo, ya kichawi, ya mizimu ikaharibiwe kwenye familia yao kwa jina la Yesu. Hivyo kuna mipangilio, najua Yesu kashafanya. Napoendelea kuongelea hii, najua we are new creations. Kwa sababu mafundisho mengine haya unajua analeta ukakasi, wanasema unajua ya kale yamepita yote, sawa kabisa. Hivyo tuna establish au tunaweka pale kwamba kuna number one, kuna good positive patterns, that's God patterns. Manake kuna mifumo ya kimungu au kuna mifano ya kimungu. The God patterns, mifano ya kimungu ambayo sio somo langu. Alafu pili, kuna negative patterns ambayo ni satanic evil patterns ambayo ndio nashughulika kwalo. Sema amina. Na wiki hii na mada ya kongamano letu la Peres, watu watapenya wiki hii. Swali litaulizwa, ulipenyaje? Ulitokaje wewe? Ndipo akaitwa Perez. Wamejua, wamehesabu ya kwamba wamekwama, lakini majira haya, mwezi huu wa 7 na miezi iliyobaki, watauliza ulitokaje hapo? Kwa sababu Mungu apenyaye anaenda kuingilia kati. Anaenda kuingilia kati na mifumo ikiharibiwa kwa jina la Yesu. Barahia lahaba.
So kuna mifumo ambayo ni bad patterns au negative patterns au naita satanic evil patterns ambao ndio tutadiu nao kuanzia hivi na kuendelea, ndio tutakabiliana nayo. Evil patterns in the family, katika maisha yako. Kwa nini kila kitu kinafanyika kila siku fulani katika maisha yako? Kwa nini kila mara fulani, muda fulani, siku fulani, mwezi fulani katika familia yanatokea mambo yanayotokea? Kwa nini hilo linalokusumbua ndio linalomsumbua na shangazi yako? Niangalieni. Vitu kama hivi unaweza usikubaliane na mimi au kubaliana na mimi, lakini vitu visivyo anavyopitia mtu aliyeamini ya kwamba yote alimaliza Kalvari, alafu anaporudi ni mambo yanayojirudia rudia ambayo hayapendi. Vitu kama hivi vimefanya wengi sana waliookoka kuchoka. Kwa sababu wamefanya maombi yote wanaoweza wakafanya, wamejitambulisha na namna vile Mungu amefanya kupitia Kristo. Yale ambayo mwanadamu aliyafanya. Unajua kwamba Mungu okay. Ni Mungu utendaji wake mwingine ni huu, kwa yale ambayo alishafanya kupitia upande kupitia Yesu Kristo. Lakini una taarifa ya kwamba bila imani, pamoja kwamba alishafanya, bila imani upande wa wale waliofanyiwa yale yaliyofanya hayatokei kwao. So kuna upande wa Mungu na kuna upande wetu. Wakati wa Lazaro, Yesu akiwa mbele ya kaburi aliwaambia toweni jiwe. Kwa maana ingine, toweni mlioliweka wenyewe. Nyinyi wenyewe ndio mliweka, toweni. Alafu alipomwita Lazaro, Lazaro njoo, Lazaro akafufuka, akamuokoa na mauti. Alipotoka Lazaro alikuwa na sanda, haikuwa kazi ya Yesu. Aliwaambia mtoweni sanda. Kwa maana ingine ni Yesu alimtoa sanda, lakini mlimfunga wenyewe sanda. Maana yake ingine ambayo nimejifunza kwa habari ya mambo ya deliverance, kuna mambo mengine tunatakiwa tuwajibike wenyewe kufanya. Sema amen. Si kwamba tunafanya nje ya neema, ya kwamba tunajitahidi kumsaidia Mungu kwa kazi ya msalaba. Hapana. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono, lakini kuna upande wa mtu ambaye Mungu anatarajia kazi yake ya mikono, kuna kitu anatakiwa afanye, inabidi afanye kazi ya mikono yake. Sasa hawezi akabaki tuko Mungu amesema nitabariki kazi ya mikono, alafu anatarajia mikono yake ibariki. No, lazima awe na kitu kwenye mikono yake anafanya. Asema amen. Umekaa kimya kama vile ninaongea na watu wapi huko sijui. So mtoweni sanda, nimemuokoa, lakini mtoweni sanda. Paulo akasema hivi, work out your salvation with trembling and fear. Yaani ufanyieni kazi wokovu wenu kwa kutetemeka na kwa hofu. Manake baada ya Yesu kutuokoa, kuna upande wetu wa kuulinda wokovu, sio yeye tena. Hivyo kuna upande wetu wa kulinda wokovu na kutetea wokovu. Hatuwezi kusema ameshatuokoa. No, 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 no. Alafu tunaendelea kwamba no. Ndipo sasa narudi ya kwamba kuna evil patterns, kuna mifumo, kuna mipangilio ya kipepo ya Kishetani. Kuna kwenye bloodline, kwenye mauko, kwenye koo zetu ambayo inapaswa tutenganishwe nayo, kwa sababu tumeunganishwa na damu isiyo najisika ya Yesu. So nilikuwa natoa mifano. Kuna mifano ya mifano ya kimungu, alafu hiyo ya pili ndio mesa. Alafu ya tatu kuna human patterns, man's pattern. Kuna mifano inayotokana na mwanadamu, imetokana tu na mwanadamu, yaani mifumo mwanadamu akaipangilia mifumo, mwishowe ikaonekana ni mifumo ambayo watu wote wanatakiwa waende hivyo. Mfano, akawepo mtu mmoja, sio alikuwa ni wa kike au ni wa kiume, akafeli hesabu, akafeli hasa, akaanzisha mfumo wa matamshi. Hesabu ni ngumu, hesabu, mambo yote ya kusofusofu ni magumu, mpaka inaendea vizazi na vizazi. Hesabu ni ngumu. Wangapi wananielewa nilichosema? Yaani ni mfumo limekuwa kama vile sasa inapaswa iwe sehemu ya maisha. Watoto wanakuwa wakiwa na wako chini ya mfumo, hesabu ni ngumu. Hata anapofundishwa iko tu, hesabu ni ngumu, hesabu ni ngumu. Ni mifumo ambayo mtu mjinga kafeli sifuri juu ya sifuri, alafu akaanzisha na ikasimikwa ndani ya akili zetu ya kwamba hesabu na kila kitu, kwa sababu hesabu ndio imebeba physics, hesabu ndio imebeba chemistry, sivyo? Hesabu ndio imebeba kila kitu cha kusofusofu. Hesabu ni ngumu, hesabu ni ngumu, hesabu ni ngumu, watoto, hesabu ni ngumu. Wangapi mpaka hapa baada ya hili neno wanaamini hesabu ni ngumu? Akaanzisha mfumo, haikuanzisha kwa Mungu wala nini, ni mtu akafaulu, akafeli. Sasa hii yeye huyu mtu sijui alikuwa yani ameanzia kiasi kwamba imeaffect dunia, yani asilimia kubwa ya nchi za Kiafrika. Sasa sijui alikuwa sijui alikuwa kwenye nchi gani? Inawezekana ni Tanzania. Pengine tunavyoeneza Kiswahili labda ndio tukaeneza na hiyo. Yaani hesabu ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ndio maana kutoka mtu amekuwa hata kuandika 1 2 3 4 mpaka 9 hawezi. Na taarifa kwamba kuna watu wanashindwa hata kuandika 1 2 hapa, hata hapa mupo, ingawa tutasema huko wapi. So kuna human pattern sasa, yani mifumo inayoanzishwa na mwanadamu. Sasa inaweza ikawa ni mifumo mizuri au mifano mizuri au miundo mizuri au mipangilio mizuri au ikawa mibaya. Mfano mwingine ambao ni mwanadamu ameuanzisha, mfano mbaya. Kwangu mimi naona ni mbaya, lakini kwa wengine sio mbaya. Wakula chakula kizito sana asubuhi, vipolo. Wakula ugali asubuhi, wakula wali asubuhi na mchuzi kabisa. Najua inaweza isiwe shida kwako, lakini ni mfumo wa mtu akaanzisha tu akasema, kwa nini wewe nakula kamkate? Wana wa Israeli Mungu aliwaambia wao wanachukua saa ngapi mana? Asubuhi na jioni. Mana ilikuwa ni nini? Si mkate unaotoka mbinguni. Manake Mungu naye aliweka muhuri ya kwamba asubuhi inatakiwa kula kumega mkate. Watu wengi tumeacha kunywa chai asubuhi, tumeacha kumega mkate. Ni chakula cha Bwana. Ufunuo wangu unaweza kusiwa wa kwako. Hivi Unapomega mkate, maanake ni kwamba kila siku unamega. Pata huo ufunuo ndugu. Sasa watu saa hizi mikate haishibishi. Tumebaki nayo tu sisi tulio watu wa kale wa zamani. Hata pepo akitokea huko hawezi ukanitoa kwenye mkate, hawezi. Kwa sababu nimepata hapo ufunuo asubuhi, tunamega mkate. Sasa kamega mkate ta nakumbushia, japo nakunywa chai, lakini nasema kwamba ni kinywaji, naichukulia hii ndio damu ya Masihi. Lakini saa hizi vipolo ndio kimechukua nafasi ya mkate, alafu makolongo ndio vimechukua nafasi ya, na mchuzi wake ndio vimechukua nafasi ya dini ya chai. Haya sio mbaya kwako, lakini kwangu mimi naona ni mfumo. Ndio maana kutoka kwa watu, alafu asilimia kubwa watu hawalagi hivyo nyumbani. 99% sio nyumbani. Hata nikuuliza tu sasa hivi, sio nyumbani. Sio nyumbani, ni mtaani. Au hiyo nao nimesema eti ni wachache sana ambao wanakunywa supu zao nyumbani, kwa sababu wanakunywa supu za mbwa huko nje. Utajuaje ya kwamba huu ni mchuzi wa nini? Enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Haya, huo ni mfumo, sikuingilii, ninauacha kwangu. Nao ni mfumo umeanzishwa na mwanadamu. Kuna mifumo mingi mizuri na mibaya iliyoanzishwa na mwanadamu. Sasa ingine vile vile kuna worldly patterns, kuna mifumo ya dunia. Biblia inasema msifuatishe kwa namna ya dunia hii, kwa maana kuna worldly patterns, kuna mifumo au mifano au mipangilio ya kidunia ambayo hata makanisani imeanza kuingia, tunafikiria ya kwamba ni Mungu. Pattern za namna ya uvaaji, namna ya kusema, namna ya kufanya mambo mengi. Yaani kuna mfumo wa kidunia alafu tunauleta makanisani. So kuna worldly patterns. Sasa sio somo langu. Leo ni breaking evil patterns. Hallelujah. Kukawa njaa kipindi cha Ibrahimu. Ni mambo gani ambayo tunapoendelea na hivi saa hizi nakupa ile changamoto na uone hamasa ya wiki nzima namna vile Mungu yamkini anaweza wiki ukishirikiana naye. Unajua pamoja na yote hayo unakuta kama mtu mwingine tu anasikia tu ana nani. Alafu baadaye anakuja kusema unajua kuna hiki nataka uniombee, unafanya nini? Mambo ya Biblia inasema utaifahamu kweli na ukweli ndio itakuweka uhuru. Sio maombi. Maombi in fact yanakuwa ni rahisi zaidi kwa mtu ambaye ameshaufahamu ukweli kwa jambo fulani. Alafu inapokuja inatamkwa tu tamshi, mambo yanaenda. Njaa kipindi cha Ibrahimu, njaa kipindi cha Isaka, njaa kipindi cha Yakobo. Ni mambo gani ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara katika maisha yako, katika familia yako? Unaangalia familia zote, wewe ni zao lililotokana na watu wawili kukutana. Kuna upande wa mama na upande wa baba, alafu ndio kajitokeza. Umeeleweka jamani? So kwa dakika mbili tatu hizi ni tafsiri what is a pattern. Miundo au mifano ni nini? Natoa hii general ambayo inaweza ilikuwa ni tafsiri iwe ya inaweza ikafaa kwa upande wote, mifano mizuri au mibaya. What is a pattern? Namba moja, a pattern is the way things happen in one's life or family, etc. Mfano ni namna vile mambo yanafanyikaga Katika maisha ya mwanadamu, maisha ya mtu au ya familia, kwa namna vile mambo yanatokeaga tokeaga. Ya pili, a pattern is a trend that happens regularly, periodically in your family or generation to generation. Yaani mifano au miundo ni mwenendo unaotokea mara kwa mara katika familia, vizazi na vizazi. Mfumo, mfano unaotokea, mfano ni mwenendo unaofanyika au unaotokea au unaoonekana mara kwa mara, regularly, mara kwa mara au periodically, baada ya muda fulani katika maisha ya familia au ya maisha ya familia au kizazi na kizazi. Unakuta kwamba hata babu yako najua ili unalolipitia alikuwa babu yako analo. Babu yako naye alikuwa muongo kama wewe hivyo hivyo. Alafu nasema kwamba haleluya, nimerithi kwa babu. Unajua kuna kwa ile fahari ya kwamba mtu amerithi vitu kwa babu. Tunapaswa turithi mazuri. Sema amen. Tusimame mara moja, dakika moja, faster. Alafu tukae, alafu tusimame, alafu tukae, alafu tusimame, alafu tukae, alafu tusimame, alafu tukae. Alafu tutasimama, alafu tutaruka mara tatu kama Masai. Alafu tukae. Tunahitaji turithi mazuri. Unakuta kwamba jirani anasema kwamba huyu ana tabia kama ya mama yake, lakini tabia yenyewe ni tabia mbaya. Au ya kwamba haya matukio yanayomtokea huyu mtu ni matukio ambayo huwa yanatokeaga tokeaga kwenye familia. Those are wicked evil patterns yanayotokea mara kwa mara. Unajua kuna wengine ambao mwisho wa siku wanatamani wasingezaliwa kwenye familia waliozaliwa kwalo, kwa sababu wanaona kabisa kwamba familia zingine kuna mteremko mzuri, yani mzuri kabisa, yani kama ni kusoma wamesoma, kama ni kufanikiwa angalau kwa mambo yanayoonekana, yani vitu vinaendelea vizuri angalau. Lakini akiangalia kwenye familia yake ni magomvi juu ya magomvi, watoto wa magomvi, wajukuu wa magomvi, vitukuu vya magomvi, yani ni purukushani kwenye familia mpaka walio na miaka 15 wamezeeka kwa sababu ya magomvi. Akasema kwamba unajua ili haliwezi likaondoka ili, kwa sababu hata babu na hii familia walikuwa wanakorofishana. Ndipo pale babangu akiroho, kuna somo moja alifundisha mwaka huu nzuri sana, ile somo unaweza ukalisearch, ancient hostility, yani uadui wa vizazi, uadui wa vizazi. Sasa a pattern ni jambo ambalo linatokea mara kwa mara. Wangapi wanaelewa kinachoendelea? Mgeukie mwenzako, ni mangapi ambao umeona kwenye familia yako yanatokea tokea? Ambao ni mabaya, kama ni mazuri yaendelee. Ndio vile visima nasema. Umeona yale mazuri yanatakiwa kuyaendeleza. Unaweza kuunganika ya kwamba pamoja na mabaya, lakini katikati ya wakina baba zetu alikuwepo baba au alikuwepo babu ambaye angalau alikuwa na ng'ombe. Ni mambo mazuri hayo. Angalau alikuwa na ng'ombe. Alafu ng'ombe zake sio azikuwa akufue kwa ajili ya kafara. Alikuwa anafua kwa ajili ya biashara. Alikuwa na maeneo. Unaunganika na yeye. Sasa ukiangalia upande mwingine, yani ni hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, hakuna nini, ila kuna wivu tu, kulogana tu, ni kulogana tu, kulogana. Sasa mwisho wa siku naje kwa ajili ya Yesu Kristo navunja mambo ya kulogana kwenye familia. Sawa, tutayavunja, lakini anza kutafuta hata yale mazuri ya kutie moyo.
Yakutie moyo. Amina, amina. So yale yanayotokea mara kwa mara, mgeukie mwenzako mwambie ni mambo gani yanayotokea mara kwa mara usiyoyapenda kwenye familia yako. Ibrahim kukawa njaa, kizazi cha kwanza, akamzaa Isaka. Kipindi cha Isaka nao njaa ikatokea. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akiwa na watoto wake ambao hawataki kutumia akili zao, ndio maana kawashangaa, mnajiangalia, mnaangalia tu hapo. Ila Yesu, unajua hapa niliposoma leo ndio nimejiona vizuri. Why do you keep on looking at your, mnajiangalia? Hebu waza, mko mfano ndani ya nyumba mko wengi, alafu unaona kabisa kwamba jikoni kumekauka, alafu wote mnajiangalia, huyu anapita, huyu anapita, huyu anapita, huyu anapita. Alafu baadaye ya kumsaidia baba mzee inabidi atoke. We, mbona mnajiangalia watu 12? In fact hapa ni 11 kwa sababu mmoja tayari waishamuuza. Ete? Mmoja walishamuuza, kumbe Mungu kamtangulia ili hii njaa hii yeye ndio awasaidie. Ndio maana nasema kwenye familia hao 11 ni wachuka, ni kama mazezeta wasioweza kuwaza. Lakini angalau mmoja alikuwepo. Anaitwa Yakobo, anaitwa Yusufu. Haleluya. Haleluya. Sema, Yawe, isaidie familia yangu. Nifungue masikio yangu na macho yangu. Majira haya mifumo na mienendo na mipangilio miovu kwenye familia, kwenye misingi ya familia yangu ikafumuke, ikaharibiwe, ikavunjike kwa jina la Yesu. Ninafukua kisima. Ujue kuna vifusi vilishafukiwa. Ndio hiyo mifumo mibaya hiyo. Unajua Mungu kila mara anakuwa na remnants, anakuwa na masalia au mabaki. Hata kama familia wanasema familia hii wote ni wachawi. Mungu ana kanuni yake. Atakuwa mmoja atamsefu. Kwa sababu huwa Mungu hutumia fimbo ya ndani kuvunja fimbo za ndani. Hutumia fimbo za ndani kuvunja fimbo za ndani. Ndio maana Mungu akainua fimbo inaitwa Musa, akaipeleka ndani ya fimbo zinazosumbua Misri, ikakulia katika fimbo inayotesa Misri. Kumbe hii fimbo ya Musa ndio itakao kuja kuvunja fimbo. Sijui kama naelewa. Akakulia katika nyumba ya Farao, akajua njia zote, akajua na miungu yote wanaoabudu wale watu. Alafu Mungu baadaye akamrudisha kama fimbo kuharibu fimbo. Aduli bahasta behela zekembrahashka. Wiki hii Mungu akaingilie kati. Dhamiria wiki hii ya kwamba Mungu ni mimi na wewe. Usiende ile mobility, usiende ya kwamba mimi na wewe jikazanie. Alafu wiki ukiwezekana fanya, yani binafsi, sitangazi mfungo wa kanisa. Wewe mwenyewe kama utakuwa unafunga siku zote sijui, lakini ni wewe kabisa kwa ajili yako na familia yako, ya kwamba hakika Mungu uingilie kati, uingilie kati. Naona watu wanapenda kula wapate imeni haitoki. Nimeongelea kwa habari ya cha, ninasema hivi wiki hii kama wewe yale nayosema unayatambua kabisa kwa kweli nahitaji mpenyo, nahitaji hii mifumo na mienendo ivunjike, yani kuwa na mifungofungo. Siku ya kwanza labda unakula, yani kama ni yote siku zote unakula jioni, lakini iwe ni wewe, kama ni siku mbili, kama ni siku tatu, au unaweka nitafunga Jumatatu, nitafunga Jumatano, nitafunga Ijumaa, siku ni yani, au nitafanya yani, iweke, alafu kuwa na mkakati.
Kusanya imani yako, kwa sababu kitakachotokea wiki hii kitakuwa ni ushirikiano kati yako na Mungu. Sio hilo tunasema tu, yani unamwachia mtumishi wa Bwana au mwalimu au sijui nini, alafu wewe haujakusanya imani yako, upo tu unasubiria tu ya kwamba kama kifurushi fulani tu hivi kinatakiwa kifunguliwe. Mwambie mwenzako wiki hii usije kama kifurushi. Oi Bwana. So what is a pattern? Wiki dhamiria, kusanya. Naposema kusanya imani, yani hebu kuwa focused. Amini Mungu. Alafu vitu vingine ninavyoendelea kusema hivyo, vitu ambavyo vinatokea tokea katika familia yako, anza kuviandika kuanzia saa hizi. Kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. What is a pattern? A pattern is a picture, a shadow of the real thing. Mfano ni picha au kimvuli kwa ya kitu halisi. Alipomwonyesha Mungu Musa, kilikuwa ni kama mfano tu au kimvuli, lakini alipoanza kujenga kulingana na vile alivyoonyeshwa kikawa halisi. Kwa maana nyingine, yale mabaya au yale mazuri, mifumo mzuri inayoendelea katika familia ni halisi. Hata kama ni mifumo ya kipepo ya kishetani ni halisi. Ndio maana naumia. Halo. Amen. Ni halisi. Uhalisi kwa upande, manake uhalisi kwa mambo mabaya hayawi uhalisi mpaka Yesu anapoingia kati, manake uhalisi wake umeshaisha, umevunjika, ile inaharibia. Ni halisi kabisa. So a pattern is a picture or a shadow of the real thing. Umeona ile? Ule ni mfano. Alafu kabla ya pale wameweka ile impression, ile picha itakavyoonekana. Ndani yake kuna mfano ambao wakikuletea hapa angalau na ile angalau inaonekana sasa, yani ni imeisha, ndio mwisho wake itakavyokuwa mwisho. Lakini kuna ile michoro ile wakikuletea hapa hauwezi ukaelewa hata kuelewa. Kwa sababu michoro imepita hivi, imepita hivi, imepita hivi. Lakini inapoanza kujikusanywa inakuwa halisi. Tunapoanza kujenga hapa, kama Yesu atakuwa amechelewa, lakini kwa hii spidi ya kile kinachoendelea pale kwenye mti Israel, Mungu atuwezeshe. Yesu yu haja. A pattern is a picture. Ni picha, ni mfano au ni kimvuli cha kitu kilicho halisi. Mfano, shangazi yuko kwenye ndoa, pengine kwenye familia yako, tangu aolewe anapata ujauzito, lakini kila ujauzito ukifika miezi 5 unaharibika. Pengine natoa mfano, imetokea labda mara 5, alafu baadaye akaja kuolewa mtoto wake huyo shangazi, naye ikaanza kutokea hivyo hivyo. Ni picha ya kitu halisi. Ni kweli, ni halisi. Shangazi alipata ujauzito na ujauzito ukaharibika mara 5. Sasa panahitajika sasa uweza wa jina la Yesu na ufahamu ya kwamba huu ni mfumo wa kipepo, huu ni mfumo, ni pattern ya kishetani. Huu ni mfumo, ni mwendelezo, ni mpangilio uliotungwa kuzimu, sharti uharibiwe. So mfano ni picha ya kitu ambacho ni halisi. Ya nne, A pattern is an event of happenings in your bloodline. Mfano ni matukio ya vinavyotokea katika mtiririko wa damu ya familia, kwenye familia yenu. Hata kama uko rohoni vipi, hata kama unaona familia yako wote ni mashetani, lakini hauwezi ukajitenga na bloodline yao. Hauwezi ukajitenga bloodline kwa Kiingereza ni kwa Kiswahili ni hauwezi ukajitenga na damu ya familia. Sema amen. Sema amina. Hauwezi ukajitenga. Sana sana unachoweza ukakifanya hapa, tukiingia ndani, tukianza kuongelea kuhusu ukombozi kutoka kwenye mambo ya blood, ya damu za familia nini, ukipata neema na ufunuo wa damu ya Masia ndio naweza ikakute uko bado kwenye familia ile, lakini damu yako inatiririka, yani damu ya Masia inatiririka ndani ya damu yako, ndio ukombozi wenyewe. Sema amina. Lakini hawezi ukajiabisa, mimi ile familia bwana nimeachana nao, selelele, hawaeleweki, helelele. Jiapize vyote utakavyojiapiza, lakini kuna kipindi tu unatamani ungekuwa karibu na familia. Kama tuko pamoja, sema amina. Breaking evil patterns, kuvunja mifumo, mifano au miundo au mipangilio miovu. Tusimame. Unakuta ya kwamba kuna wengine kwenye familia hakuna mtu ambaye amewahi vuka kiwango fulani cha maisha fulani. Nakumbuka mtoto wetu mmoja ambaye tukamchukua na mke wangu tukakaa naye, alafu baadaye alikuwa anapenda sana kusoma. Tukamchukua wakati naona ilikuwa ni ameishia kwenye form 2 pale. Yaani anashindwa kuvuka ile form 2. Kwa sababu mpaka hapo alipofikia alikuwa yeye peke yake ndio mwanaume kwenye familia zao kwa upana wake aliyevuka darasa la 7. Wanaume wote ni kuishia huko chini, darasa la ngapi, la 4, la 7 huko. Lakini wanawake ndio walikuwa wanapenya. Lakini yeye hata kufika hiyo form 2 ikawa ni kazi. Sasa amekwamia kwenye form 2. Tukakaa naye, tukamchukua, tukasema haitakuwa, utavuka. Tukamrejesha shule, akaendelea, akafaulu form 2, akaendea form 4, akaenda form 6 akafaulu, akaenda chuo kikuu. Alitambua ya kwamba huu mfumo hakuna mwanaume anayevuka huu mstari. Sasa hii mifumo ya kipepo, ili tufukue visima, Wafilisiti wakaweka mifumo ya kufukia visima. Visima vyote vitatu wakavifukia. Visima vyote alivyochimba Ibrahimu wakavifukia vyote. Alafu mwanaye akaja kuvifukua. Wakainuka wachungaji wa Wafilisiti wa Wagerari pale, wakainuka kupambana naye, ni kisima chetu. Cha kwanza, cha pili, cha tatu ndicho akakimiliki. Mifumo ya kipepo, ya kishetani, ya kuzimu. Ninapoongelea hivi, Mungu akatembelee mifumo ya familia yako. Toa sauti yako iliyookoka vizuri, maana wiki hii unaenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ile mifumo iliyojificha, ninamuomba hata Roho Mtakatifu, namuomba Mungu Roho Mtakatifu, hata yale ambayo usiyoyajua Mungu akakufunulie Bwana. Kwa sababu narudia tena hii mifumo, unajua inaumiza sana kama Hauna sababu au haujapata sababu kwa nini unapitia unayoyapitia. Naumiza sana. Hasa sisi tuliokoka. Kwa sababu unajua kwamba everything ndani ya Kristo. Unasoma neno, unaliamini, unafanya mambo mengi, lakini unashangaa kuna mahali tu fulani fya. Daudi, mfumo fulani uliokuwa unafuatilia kwenye damu ya babu yake Yuda, wakati yuko kwenye utawala wake, yuko juu, ule mfumo ukajitokeza. Ndio ile ya Bathsheba tunayoipata hiyo, kupita kwenye bloodline. Ashukuriwe Yesu aliyekuja kuanzisha kizazi kingine kwa jina lake na kwa damu yake. Na wiki hii Mungu anaenda kuwezesha tujitenge na kizazi cha damu iliyonajisika kwenye familia zetu. Mungu ataingilia kati. Ujue Mungu ni hivi, Mungu wiki ni mashirikiano kati yako na Mungu. Kama utakuwa tayari kushirikiana naye, hakuna kitu kitakutokea. Mtoweni sanda. Hebu waza kama wale ndugu zake Lazaro wangegoma. Ah, si Yesu, si wewe ndio umemwokoa, si umtoe. Yesu Kristo angegeuza kizogo, kwa sababu haikuwa kazi yake. Yeye kazi yake ilikuwa katika kutoa elekezo. Angeondoka. Yale ambayo Mungu ameyaweka katika mpangilio wake ya kwamba unatakiwa uyapate kwa njia ya wewe kushirikiana naye, hautayapata kwa yeye kufanya peke yake. Wangapi wameelewa hiyo statement? Yeah. Manake una upande wa Mungu na upande wako. Na habarede kisa ndamaroblodoke. Hebu mshukuru Mungu. Jiweke wakfu wiki hii. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii na kwa ajili ya kile kitakachoendelea wiki hii. Alafu ya kwanza mshukuru Mungu. Hebu wote tutoe sauti. Mimi sina ibada ya kunong'ona hapa. Anza kutoa sauti. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wiki. Ahali kabala sembelaka delehe nisina makafarode nilahesembekatavaroda delehe gibarode mesika borikinde beko basiribikite. Father, thank you. Kila mmoja ongeza moto, ongeza moto, ongeza sauti. Mshukuru Yawe kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya wiki hii. Mungu akawe na appointment nawe. Fanya appointment na Mungu wiki hii. Tuna appointment naye wiki hii Mungu. Mshukuru Mungu. Kabalekete barekete bekuzubura hekimarikete belegede zikimarekedomisibalage orikende mezobribeleke azobrokibikite katika jina la Yesu, amen. Ya pili, hebu kabidhi maisha yako kwa Mungu na familia yako. Na unapokabidhi useme kwa Mungu, nifungue na utufungue kama familia wiki hii. Na liwe ni ombi lako. Mgeuke mwenzako, usinong'one. Mwambie Mungu, kabidhi wiki hii. Haitakiwi uwe na hyper faith. Hyper faith in fact haitokani na Mungu. Unatakiwa tuwe na imani kama punje ya dali. Haitakiwi na imani ya kwamba sio imani kubwa. Wanafunzi wakasema tuongezee imani. Wakasema ukiwa na imani. Yaani anzia hapo hapo. Manake thamini kwanza hicho kidogo ulicho nacho, thamini hiyo imani ndogo uliyo nayo. Sema amen. Usianze kuwa na kikubwa kubwa wakati hicho kidogo haujakitumia. Thamini hiyo imani ndogo hiyo ya punje, ya kwamba e Mungu, wiki hii mimi oi, jitamke jina, ujue tuko madhabahuni hapa. Lini ulitamka jina lako mbele ya madhabahu? Jina lako umeshinda, unatamka jina ya matatizo. Matatizo mengi umeyapitia, lakini jina lako wewe, jina lako mimi oi Mungu najikabidhi mbele zako kuanzia leo. Unazitamka siku zote. Alafu muombe Mungu ya kwamba Mungu, ninaondoa vikwazo vyote ambavyo vingetokea, ailisha kazi zote. Yani Mungu anaenda kufanya muujiza wa ajabu sana. Yani katika ulimwengu wa roho, chochote anachokipanga adui ya kwamba usiwepo, ailisha. Narudia tena, we have an appointment with God as a church. Tuna appointment kwa Kiswahili eh? Eh? Tuna miadi, yani tuna kutaniko letu na Mungu wiki, na hili kutaniko litajidhihirisha kwa Mungu kukutana na mtu mmoja mmoja, kukutana na mtu mmoja mmoja. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ndio Mungu anasema. Sasa kwa maana nyingine ni kwamba ni miadi ya kanisa, lakini itakuwa kwa mtu mmoja mmoja. Kwa maana nyingine ni kwamba kama hujaja utakutana naye huko utakakokuwa, ingawa sasa haitakuwa ni kutaniko. Baraheke. Sasa kabidhi, jitamke jina, alafu weka kila siku iweke mbele za Mungu. Kataa yote, ila mipango yote ya adui kataa. Alafu isimike wiki, alafu ilete wewe, ujipeleke mbele za Mungu, jikabidhishe, alafu na familia yako yote. Twende mahalabisa taluha makafa gerehesa. Jimahariba Derikimara Zerikima Zeberikingabago Zekika Bariekebota Bekembe Zubrukudembeke Badulimaka Rekikodo Kombologodo Rikekebedukusi Rebekikabalo Sima Sima la kontamala. Imahe halaikenga siareki mahalosi, katika jina la Yesu Kristo. I commit myself to you. Najiweka mbele zako Mungu, mimi oi na familia yangu na mke wangu, alafu na familia nilikotoka na familia alikotoka, navileta mbele zako majira haya Mungu. Let there be a breaking forth of evil patterns katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Ombi la tatu, omba nguvu ya ukombozi. Omba mafuta ya deliverance, mafuta ya kufunguliwa. Manake upako wa kufunguliwa, maana mafuta ya upako yanavunja nila. Omba ya kwamba Mungu yawe juu yangu, yaachiliwe juu yetu na juu ya kusanyiko na juu ya kanisa na juu ya kila anayefika na juu yangu na familia. Nila zikavunjike, minyororo ikavunjike. Unajua unatamka hivyo, usianze kuvunja. Unaomba hivyo ya kwamba itokee. Umesikia? Yaani minyororo ikavunjike kwa mafuta yako katika jina la Yesu. Nila zile zikavunjike za umaskini, nila za kipepo za kuzimu, nila Za yani chochote kile ambacho naona kabisa kwamba ni mifano kinachonirudia, nira za mizimu, za kuchanganikiwa, nira zote zitokanazo na madhabahu ya kipepo ndani ya familia yangu, kwa jina lako Yesu, kwa upako wa mafuta ya Roho Mtakatifu, nira hizo zikavunjike kuanzia leo. Leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa jina la Yesu, hizo nira juu ya familia yangu na maisha yangu zikavunjike. Anza kutamka hivyo, twende. Paraheka koporokondo gezekemberikido marikembedekizo orike debrozobori zebrikindebegozobrile ayakalamande kesekeremende katakalamande osokoromondo kotekeremende kasakaramande orikikiminge lekedoko solobo zerijeberikede zerizekeberinde keke. Katika jina la Yesu Kristo. Miundo na mifano yote ya kipepo ya kishetani juu ya kanisa, e Mungu kainuke kuvunjika kwalo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Ombi la nne, ombi la nne sasa itakuwa ni pro confrontational. Tutaingia sasa kukabili breaking. Break is a militant word. Break, kuvunja. Unaanza kuvunja leo, alafu utaanza kutamka kwamba vinaanza kuvunjika. Narudia tena, niangalie vizuri. Yale ambayo uyapendi yanatokea kwako na yamo kwenye familia, hayo ndio tunapasa kuiongea nayo kuanzia leo. Magonjwa ya msimu, kuna vitu vingine vimeshakuwa hata chronic, imekuwa ni usugu fulani, imetoka sasa kwenye ukawaida, lakini kitu kimeshakaa mpaka usugu umekuwa. Wangapi nanyelewa ninachosema? Mfano chronic financial problems, yani matatizo sugu ya kifedha. Ukiangalia imekuwa sugu katika maisha yako, ukiangalia kwa baba yako, kwa familia, kila mara kila mara, kwa wote, yani imekuwa ni sugu. Ujue hapa bado unafanya yote mambo yanayopaswa kuyafanya kiagano kwenye Biblia. Unatoa mafungu, unatoa, unafanya yote yanayofanyika, lakini usugu upo. Kila mara unapokuja na spidi, baada ya kukutana na mtembeo fulani wa Roho Mtakatifu, unakuja kwa umeanzisha kitu kimeenda, alafu kuna mahali tu kama vile kuna ukuta unasimama hapo hapo, kusimama hapo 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 unakaa. Mwisho wa siku unaanza kurudi tena, ngoja nianze tena. Ai! Majira haya Mungu akajitokeze, Mungu anaingilia kati, lakini ujue hii itakuwa ni corporate anointing with the Elohim, yani ni corporate anointing with, yani ni upako wa pamoja wa kiushirika, wa kiushirikiano kati ya Yahweh Elohim na Elohims Na sisi. Ndio key, ndio ufunguo. Ndio maana utakapokuwa nakuja jifunze, lakini wewe na Mungu, kwa sababu appointment yako ni wewe na Mungu kupitia kukutana kwa pamoja. So unaenda sasa kuinuka, anze kukataa, anza kuvunja, anza kukabili mifumo yote, alafu kwa imani au kinabii anza kutamka hata ile mifumo yote iliyojificha kwenye familia ambayo inakula familia, inatesa familia, ikawe wazi, ikawe wazi. Haleluya, haleluya. Mfano mwingine ni kama familia, mfano anaombewa mama, kuna hali fulani ikatokea, alafu akaja mtoto ikatokea kama ile ile ya mama, kaja mtoto mwingine ikatokea, pengine na watoto wengine, pengine na mzee na mke au kwa mtu aliye na hawezi kukaa tu kwamba no, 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 lazima kuna shida pale. Ni kitu kinachounganika. Imeeleweka jamani? Sasa huwezi ukasema kwamba hayo unajua. No, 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 ni kitu kinachounganika. Shida ya wengi waliookoka, tunapuuza vitu. Tunachukulia tu rahisi rahisi tunavyochukuliaga tukiwa kwenye vikao vya harusi au na wapi, wasema hivi ni nani tu. Sasa shetani amekuwa akitumia hiyo nyana watu, anachukulia tu. Yesu Kristo alipokuwa anakabiliana na mapepo, alikuwa anakabiliana na mapepo akijua ni mapepo. Akuwa anahisi, akuwa ana presume, akuwa ana yani ile ya kufikirika kwamba hivi hii ni pepo au ni no, no, no. Ni pepo, pepo toka. Nasema unajua naona tulianguka tu au ilikuwa kwa no, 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 no. Lazima tu, maana kuna kitu ambacho kimewashika kimnyololo. Aya, twende. Anza kuomba. Anza kuvunja. Anza kukataa. Barika. Peshenta. Barukunde bekesi. Zopokata. Hekelemendo. Rikinde mezupa. Rekende mesapato. Kasuma redushe. Sarande. Lahia rekedo. Zemuta. Kandushi ya raheka. Kandushi ya raheka. Ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Ujue ni juu yako na familia yako. Anza kutamka hivyo kwamba wiki hii, wiki hii kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa unachoenda kutangaza kingine wiki, tangaza jina la Yesu. Kwa sababu pamoja na mengi, lakini jina la Yesu. Jina la Yesu ina uwezo wa kuokoa. Jina la Yesu ina uwezo wa kutoa pepo. Jina la Yesu lina uwezo wa nguvu ya kuvunja nira zozote zile. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa utaenda kutamka jina la Yesu Kristo siku zote za wiki hii. Unaposema siku zote, maana katika maombi yako hausemi wiki, unaanza Jumapili leo, Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili. Jina la Yesu Kristo likavunje nira zote kwa kila afikaye hapa, kuanzia wewe na familia yako. Twende, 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 twende.
Jina Yesu, ongeza moto. Beshenkana rekende mezikado worikendemezo masimariga. Je, wewe Mungu ushindwe nani? Endelea, endelea, endelea. Jina la Yesu likasimikwa katika malango ya kanisa, katika geti la kanisa. Jina la Yesu, jina la Yesu Jumapili, jina la Yesu Jumatatu, likavunja nira zote Jumanne, Jumatano nira zote zinaharibiwa, Alhamisi zinavunjika, magonjwa yote yanapona. Ijumaa nguvu ya ushetani inaharibiwa na kuvunjwa. Jumamosi unaponya, unafungua yao hadi Jumapili. Mifumo yote ya kipepo marikembeketa yekelebe shabana. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Marapashaka wasiaradea wasiarekepeta asariboshaka wasimarakateke simarik. Ombi la saba. Sasa mshukuru Mungu kwa imani, kwa yale ambayo anaenda kuyafanya. Mshukuru Mungu kwa imani, yale ambayo ameanza kuyafanya kuanzia sasa na jioni ya leo na kesho. Mshukuru tu Mungu kwa imani. Kabla Yesu hajamega mkate, kipindi anawalisha wale, alimshukuru Mungu. Funua, funua, funua. Mshukuru.